Nimefanikiwa kupata matokeo mazuri, nimefanikiwa kuongoza kitaifa na kuwa wa kwanza kitaifa kama matokeo ya kidato cha nne. Kwa hiyo nina furaha sana. Cha kwanza kabisa ni Mungu mwenyewe. Nilikabidhi masomo yangu kwa Mungu, yaani nilimwomba aniongoze katika kipindi changu chote cha masomo. Cha pili ni wazazi wangu wenyewe, walinipa support kwanza kunipeleka shule nzuri, na pia wao wenyewe walikuwa mfano bora. Kwa mfano mama yangu ni daktari wa chuo kikuu. Kwa hiyo mwenyewe yani nasema ngoja mimi nisome hata nimpite mama. Kwa hivyo. Alafu pia shule yenyewe shule ina mchango mkubwa sana. Imeweza kunisaidia kwanza mazingira ni mazuri, yani taratibu, yani anawezesha kusoma. Pia kuna vitabu vingi shuleni. Kwa yani sio kwamba tu unasoma notes za mwalimu, kwa sababu kuna vitabu vingi shuleni yani vipo. Kwa hiyo nilikuwa natumia vitabu na vimenisaidia sana, maana nimeongeza uelewa. Pia ushirikiano na wanafunzi wenzangu kwenye masomo, kusaidiana na jitihada zangu mwenyewe kufanya kazi kwa bidii, yani kusoma hivyo. Namtazamia zaidi Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Kwa sababu kwanza ni ameonyesha ujasiri mkubwa na ameweza yani kama nini mheshimiwa pale wilaya Temeke, ameweza kuwasaidia wananchi wake, yani anaishi nao, anajua matatizo yao, na yani amekuwa mfano bora kwa hata sisi wanawake, sijui wasichana hivyo kwamba tunaweza na tunaweza kuisaidia jamii kama yeye alivyofanya. Yani nitaendelea kufanya kuongeza jitihada, yani hapa sio mwisho, kwa sababu yani ukishatoka sehemu hii unaenda sehemu nyingine ni kama naanza upya. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi kwa juhudi na jitihada ili niweze kufikia malengo yangu kuja kuwa daktari wa watoto wadogo. Ningependa kuja kuwa daktari wa watoto wadogo. Kwa sababu ningependa kuwasaidia kiafya kuanzia hapo wadogo ili waweze kukua vizuri na waweze kufikia malengo yao na kuweza kuisaidia jamii.
Nukta TV,